Inshallah. Nakushukuru sana rafiki yangu kwa msaada ambao umeuonesha kwangu, kutokana na hakuna mtu yeyote ambaye alijitolea mchango wake kwangu isipokuwa wewe.
Moni, labda nikwambie kitu kimoja. Yaani hakuna wakati mgumu na kipindi kigumu ambacho nimekipitia kipindi wewe unakuwa. Yaani ulikuwa wakati mgumu sana kwangu. Na sio ugumu tu, vile vile kazi zimesimama, show hatufanyi.
Naelewa.
Na nilichojifunza kwenye haya maisha, maisha yanampeleka mtu kile anachotaka na sio mtu kuyapeleka anachotaka.
Kabisa. Wewe uko sahihi kwenye kila jambo ambalo unaliongea. Hata mimi najua bila mimi, bila wewe siwezi. Na wewe bila mimi
Kiufupi sisi tunategemeana.
Upo sawa sawa kabisa. Vipi mwana? Vipi?
Shwari, vipi jamaa? Fresh kabisa.
Fresh.
Hivi naomba niulize swali moja. Hivi nyinyi ni kweli mnaishi kwenye huu mtaa au mtaa unaishi kwenu nyinyi?
Nadhani unalijua hilo na ndio maana tuko hapa.
Nimeuliza. Hivi nyinyi mnaishi kwenye mtaa huu au mtaa huu unaishi kwenye nyinyi?
Tunakaa mtaa huu. Unasemaje?
Vizuri. Una akili kibaba Joe. Labda niwaambie kitu kimoja. Sawa. Nyinyi asubuhi hii mmekaa mnapiga mastori. Tena mmesimama njiani. Yaani bora hata mngekuwa mnaongelea masuala ya kiserikali. Mmekaa tu mnaongea vitu vya ajabu. Mara sijui wewe umefanya nini? Wewe umefanya nini? Vijana wenzenu sasa hivi wote tumetoka. Wamekusanyika huko. Wanafanya masuala ya kiserikali. Nyinyi mmekaa mnaongea block and shit. Hivi mnajielewa kweli nyinyi two peoples?
Unasikia? Wewe ulikuwa unaelekea wapi?
Wewe mjibu.
Wa, mimi ndo nitakuvuruga vibaya. Nitakuchanganya ubongo huo mwanangu. Sawa? Ulikuwa unaelekea wapi kwani wewe?
Unasikia Moni? Mimi nahisi tu tuwe wapole. Maana kama kuchanganyikiwa, kila mtu atachanganyikiwa kwa wakati wake.
Okay. Naomba niende kwenye point. Tusipotezane time cause na mambo mengi ya kiserikali ya kufanya. Iko hivi. Nahisi kila mmoja anamuelewa Beyonce. Binti fulani hivi, machachari machachari mtaa wanamjua everybody. Hata ukimuuliza mtoto mdogo anamjua Beyonce. Yule binti amemkuta huko Mabonde kuinuka. Haijulikani amekunywa sumu, haijulikani amegongwa na nyoka, haijulikani amegongwa na chato wala nini. Wamemkuta amekauka kao.
Unasikia? Hivi unajitambua maneno unayozungumza? Unajisikiza vizuri wewe? Kuna taarifa zingine unaweza kuwa na uhakika.
Mimi nimemaliza.
Unaelekea huko kwenye msiba?
Sitaki kufuatana.
Twende huko bwana wewe. Ah, utuletea taarifa sisi hapo.
Mimi sitaki kufuatana na mtu.
Zaka.
Nyesi mlikuwa na mambo yenu, endeleeni.
Ngoja mimi niende swala. Wewe nenda nyumbani mara moja. Kama ile swala lako ambalo uliniambia kwa msibani. Oi, oi.
Zaka.
Salama kabisa, habari yako?
Salama.
Ndio.
Nimekuita sana.
Dadangu, nilikuwa mbali sana.
Sijui unanikumbuka.
Labda unikumbushe.
Mimi ni yule dada uliyonisaidia ile siku mkoba wangu ulipokuwa.
Ah, ile siku eh. Hivi uliniambia unaitwa nani vile?
Naitwa Sauda.
Hivi Sauda, na wewe unaishi maeneo haya?
Ndio, naishi maeneo haya.
Ah. Sawa Sauda.
Unaweza kunisaidia namba zako za simu kidogo japo?
Asante.
Zaka, usione unaona mafanikio ukazani mitihani imeisha. Mitihani bado.
Labda nikwambie, mitihani kwangu mimi ni kama chakula, maana nina njaa sana ya mafanikio.
Hivyo basi, ikifika saa 7 kamili, naomba uende njia panda, kuna mzigo nataka ukanichukulie, na chochote utakachokutana nacho hutaki kukidharau.
Mzigo wa aina gani? Yaani saizi ipi? Mkubwa, mdogo, eh?
Wewe nenda, chochote utakachokutana nacho wewe niletee.
Zaituni. Na nikikuta nyoka nilete. Zaituni. Zaituni. Nilikuwa nakutania tu mpenzi wangu. Shika mzigo wako.
Huu ni mzigo wako na ndio mwanzo wa mafanikio yako.
Kwa hii sarafu mimi nitafanya nini?
Hii sarafu itunze, ifikako kesho asubuhi nenda kafanyie manunuzi yoyote yale unayotaka.
Sasa nanunua matumizi yamezidi. Hii sarafu mimi natoaje? Mbona unanifanya mimi mwenda wazimu wewe?
Usijali, wewe nenda kafanye.
Okay. Sawa. Nitafanya hivyo.
Vizuri.
Mambo vipi? Siku. Hidaya vipi? Mbona kimya sana?
Hamna.
Hamna wapi? Rafiki yangu paka hiyo jibu langu hata kunipa hutaki kunipa. Alafu siku ile nilikwambia hivi, nije namba zako, nimekuja namba zangu lakini kila nikicheki simu rafiki yangu nipigie. Nikiangalia namba ngeni najua ni wewe bwana. Mwisho wa siku rafiki yangu naona ji paka leo.
Basi sawa, nitakufikiria afu nitakupa jibu lako.
Haya, Hidaya sikiliza, wewe ni mrembo sana.
Nitakwambia.
Kwangu mimi wewe ni mrembo sana. Alafu ni mtu mwenye thamani sana. Nakupenda sana Hidaya. Tambua thamani yako kwangu mimi. Tambua sana thamani yako kwangu mimi Hidaya. Mimi nakupenda. Nakupenda sana Hidaya. Nione huruma Hidaya.
Sawa, nimekuelewa.
Umenielewa kweli?
Nimekuelewa.
Basi sawa.
Nitakufikiria.
Usiku usinicheke.
Sawa.
Sawa sawa.
Ah, bro.
Dogo vipi?
Vipi bro?
Ah, kama dawa.
Kama kawa.
Fresh. Za siku.
Salama kabisa.
Mbona huonekani?
Ndo kama hivi umeshaniona.
Sawa, ni muda mrefu sana. Unashinda hata kunipigia simu.
Mambo ni mengi sana sasa hivi bro.
Au siku hizi unapendeza sana dogo. Nini kilichopo nyuma ya mafanikio yako?
Kaka, hela itafuta ukiwa mchafu mchafu. Lazima upendeze.
Ah?
Yeah.
Sawa. Haina shida. Kama hela itafuta ukiwa mchafu mchafu. Sawa.
Basi poa kaka.
Basi sawa, hamna shida.
Basi poa.
Labda nicheke basi. Alafu siku hizi yule dogo anajisikia sana. Kinachotakiwa hela yake kwenye